Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika uwepo wake Bwana. Emmanuel, nipunguzie sauti kidogo, kuondoa hii kidogo. Tunamshukuru Mungu ametupa neema na kibali ya kukaa nyumbani kwake tena siku ya leo. Mungu akubariki wewe uliyepewa neema ya kufika kwenye hema yake asubuhi ya leo. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu, wageni na wale ambao ni wenyeji. Mungu awabariki. Ni kibali cha pekee kukaa nyumbani kwa Bwana. Ni wengi wanatamani, lakini wengi wanakosa, lakini kwa neema yake ametujalia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ambayo haitarudia tena, na kwa sababu hizo tuna sababu zote za kumshukuru Mungu. Mtakatifu wa Israeli, Mungu wangu na Baba yangu unayeishi na kudumu milele yote, nakushukuru kwa ajili ya kusanyiko lako ambalo Baba watoto wako wamekaa mbele zako siku ya leo. Si kwa ajili nyingine ila ni kwa ajili yako. Wako tayari kupokea kutoka kwako, Mfalme wa amani. Wako tayari kukusikiliza wewe, Mfalme wa amani, na wako tayari kuhudumiwa nawe Bwana kupitia neno lako. Ni kwa utukufu wako Baba tunajitisha chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Binafsi kama mjoli wako najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, nikiomba Bwana ukanitumie kama chombo katika jina lako Kristo Yesu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, kasimame katika zamu yako na kuweza kutufundisha. Kwa utukufu wako Baba, tunanyenyekea mbele zako nikitisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, katika kuweka usikivu ndani yetu na kuweza kupokea, si kupokea tu bali kusikia, na si kusikia tu bali kutunza, na si kutunza tu bali kutendea kazi, na si kutendea kazi tu bali matunda yakazaliwe katika kutendea kwetu kazi. Ni katika jina la Yesu ili tukapate kufika katika mwisho ulio mwema, na ni kwa utukufu wako tutajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Imani hiyo pu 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 hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu. Tunaendelea na somo letu ambalo tuko nalo la uovu nyemelezi, ambalo tulilianza huko siku chache huko nyuma, na vitu ambavyo tulikuwa tukiangalia nitapita haraka ili kuweza kuleta faida kwa wale ambao ni mara ya kwanza, ili waweze kwenda na sisi. Tuna somo hili ambalo linafunua dhambi. Mungu aliamua akasema anataka ifunue dhambi kwetu, lakini dhambi sio kwa sura ya dhambi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiangalia dhambi hata ikafika mahali watu kuizoelea, kwa sababu mara naomba niondoe hii pu pu pu, sijui ni wapi huko unafanyaga. Naomba ile nyekundu iliyokaa juu ishuke. Ya. Kwa hiyo katika kuizoelea dhambi tunajikuta kwamba unajua mwanadamu ameumbwa na kuishi katika maisha kuzoea. Sasa tunapozoelea kitu, matokeo yake tunakichukua ni cha kawaida, na ndivyo ambavyo dhambi ilivyochukuliwa ya kawaida leo. Sasa tunajifunza kuhusiana na dhambi, lakini katika kiini chake. Kwa hiyo katika kiini cha dhambi ni uovu. Na shetani sio mtu, shetani sio shetani, shetani ndio uovu. Ukijifunza kuhusu shetani, shetani sasa ndio ile roho ya uovu inayotenda kazi. Maana Lusiferi, kama Lusiferi alipoasi na kuondolewa kwenye nafasi yake, alipewa jina Ibilisi, ndio jina lake, kama ninavyoitwa Helen baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo na yeye akapewa jina lake ndio Ibilisi. Lakini shetani ndio ile roho inayotenda kazi ndani yake Ibilisi, ambayo kwa roho hiyo sasa ndio watu wanakamatika kwenye kutenda dhambi. Ni kama vile roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiyo ambaye anayetuwezesha sisi kusogea mbele za Mungu. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama roho wa Mungu hayuko ndani yako. Kwa hiyo hizo ni roho mbili, iko roho ya Mungu na hiyo roho ya uovu.
Kwa hiyo roho ya uovu ndio inaitwa shetani. Ni roho inayokaa ndani ya shetani. Mimi sina furaha kabisa na hii microphone yako ya leo. Hebu nisetie hii, mimi nitumie tu hii moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisetie tu hii nyingine. Haleluya. Kwa maana hiyo sasa uovu ndio Bwana ametupa kuufunua, yaani anaufunua ule uovu kwetu katika mapana yake, na ndio somo ambalo tunalokwenda nalo. Kwa hiyo tukaita ni uovu nyemelezi, kwamba ni uovu nyemelezi kwa sababu ile ni roho inayonyemelea ambayo ndio inayomfikisha mtu mpaka anaingia kuanza kutenda hata kuishi katika dhambi. Kwa hiyo tukaiona hiyo roho nyemelezi kwamba inazaa dhambi, alafu dhambi hiyo ndio inamzinga mtu kwa wepesi. Kwa hiyo inatokea kuwa ndio kawaida ya mtu huyo. Kwa hiyo mtu huyo anashika tabia fulani ya kuishi ambayo kwake anaiona kawaida, kama tunavyoiona duniani sasa hivi, dhambi imewekwa kuwa ndio kawaida kwa sababu ni mfumo ambaye kila mtu anakwenda nao. Lakini kuna roho ambayo ilianzisha hicho, na hiyo roho ndio hiyo ambayo tunasema ni shetani. Na wale wako darasani tulijifunza kwamba uovu ulianzaje. Sio kwamba ilianza sasa, tunaiona ilianza tokea wakati wa anguko. Wakati wa anguko la Adamu ndio hiyo roho ya uovu ilizaliwa hapa duniani, kwa maana aliimwaga shetani, na aliimwaga si kwa mtu mwingine, aliimwaga kwa Eva. Kwa ile roho ikaingia kwa Hawa. Ilivyoingia kwa Hawa ndio ikaanza kutembea, na mpaka leo inatembea, kwa sababu tunamuona Hawa yeye hakula lile tunda kwa sababu alikula. Kwanza aliliona, akaona ule mti, akaona lile tunda, akaona kwamba unatamanisha moyo, macho, unaleta mvuto. Kwa hiyo ule mvuto sasa ndio kamuingiza kwenye hatua yeye kutenda dhambi. Na kitu hicho ndipo shetani anakitumia kuhakikisha kwamba anasababisha mvuto. Kwa hiyo chochote ambacho tunakiona kimekuwa ni kama mvuto, kila kitu hapa duniani kimebeba mvuto, na ni mvuto wa kumpeleka mtu kwenye uovu. Mimi nilisema na nikasema kabisa, na narudia tena leo ya kwamba Mungu aliumba na hatarudi kuumba tena. Alimaliza. Aliumba mwanzo na hataumba tena. Alitangaza mwisho tangu mwanzo, kwa sababu ukamilifu wake katika kuumba aliumaliza pale mwanzo, na alipomaliza pale mwanzo, yeye anasubiri hukumu kwa yule atakayekwenda kinyume. Sasa yale yote ambayo ile roho shetani aliimwaga ya uovu, najaribu kuielezea kwa wale ambao ni wageni ili tuweze kwenda pamoja. Kwa yale yote yanayotendeka hapa duniani kupitia ile roho ya uovu, haimshtui Mungu, haimsumbui Mungu, kwa sababu ilianzia kwa Eva na anajua iko, ndio maana aliifukuza. Na swali nikauliza nikasema ya kwamba kama Mungu hakuweza kumwacha Adamu na Hawa wakaendelea kukaa bustani ya Eden kwa ile roho ya uovu walikuwa wamebeba, hata sisi tunaoishi leo asikudanganye mtu kwamba utapenya mlango wa mbinguni ukiwa na hiyo roho ndani yako. Hautapenya. Hata kama nani anakuambia, hata kama atakwambia uko kwenye dini gani ya sijui ya sura gani, mimi nakueleza leo hautapenya. Hata mimi sitapenya nikiwa na hiyo roho ndani yangu. Kwa maana hiyo ni roho ambayo ilimwangusha Adamu na Hawa, na ndio hiyo inaendelea kuangusha. Na hiyo roho sasa ndio hiyo ambayo inavuta, imebeba sumaku ndani yake, inavuta watu. Kila kitu kinachoonekana kinaonekana ni kizuri machoni pa mwanadamu, kama lile tunda lilivyoonekana zuri machoni pa Hawa mpaka wakafikia kwenye ile hatua. Kwa maana hiyo ni kwamba hiyo ni roho sasa inatenda kazi ambayo ndio inamfanya mtu anaweza kuingia ama anaanguka katika dhambi. Amina. So katika hizo hali tuliondoka huko kwenye ile hatua za kwanza, nimejaribu kuweka foundation, tukaja tukaingia katika hatua nyingine ya pili, tukaingia kwenye hatua ya kuangalia ni jinsi gani ambavyo mtu anaingia kwenye dhambi sasa. Hiyo jinsi ambavyo mtu anaingia kwenye dhambi ndio tulikuja kuona kwa tukakutana na kuna hatua tatu, nafikiri sijui ni tatu ni ngapi, mimi sijui, kwa sababu Mungu ndio kila siku analeta. Kwa hiyo ziko hatua kadhaa, niseme ndio lugha nzuri. Ziko hatua kadhaa ambazo Bwana atatufundisha, ambazo hatua hizo ndizo zinazomuingiza mtu kwenye dhambi. Na hizo hatua ni kwanza tuliangalia tukasema kwamba haitangulii dhambi bali hutangulia jaribu. Kwamba mtu anaingizwa kwenye jaribu alafu ndio anaingia kwenye kutenda dhambi. Na Biblia inasema pia katika Wakorintho kwamba jaribu alimpati mtu ama alimfikii mtu ila kwa ile tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo ni wapi ulipokamatika wewe ndio shetani anakujaga hapo. Anapenyea hapo na anapitia hapo. Sasa huwa analeta ushawishi kwa njia ya kile ambacho Unakipenda wewe, umekiona ni sawa. Kwa hiyo yeye analeta ushawishi kwa njia hiyo, na huo ushawishi sasa unakuingiza kwenye jaribu la kufanya dhambi. Sasa ukishaingia kwenye dhambi sasa ndio tukasema pia kwamba aina ya jaribu la kwanza ambalo linamuingiza mtu kuingia kwenye dhambi, tulimuona Mungu anahusika. Tulimtazama Mungu tukamwona kwamba Mungu anahusika katika aina hiyo ya kwanza. Na tulimuona anahusika kwa namna gani? Tulimuona anahusika kwa sababu yeye ameweka kanuni. Na hizo kanuni ambazo ndo nasema kwamba aliumba mwanzo na hataumba tena, kwa sababu aliweka kanuni zake na ni period, kwamba wewe unataka utaki, wewe nani, si wewe ni kitu gani, yeye yaimsumbui alikuumba. Kwa hiyo ni aidha uzifuate uende kwake ama usizifuate, tutaona huko mbele, utaenda huko kunakojulikana. Lakini ni hilo ambalo Bwana alilifanya. Sasa kwa jinsi hiyo sasa tukaona zile kanuni alizoweka ambazo mimi mwanadamu nashindwa kuzifuata mpaka ndio naanguka sasa, nashindwa kuzifuata kwa sababu nina ushawishi na uovu, ile roho ya uovu kulingana na vitu vyake ambavyo shetani alishaviweka hapa duniani ndio vinaonekana, ambavyo ndio kila mtu anaona kwamba ndio vizuri, ndio vizuri, ndio vizuri. Kila siku shetani analeta vitu vipya. Hata niwaambie hamjaona vitu bado. Msifikiri mmefika sasa hivi mnaojiita wa.com, hamjafika mahali. Wakati wetu na sisi tulifikiri tumefika, lakini si ulipita ukaenda. Na kuna watu walikuwa na wakati wao. Hata kina Mfalme Sulemani walikuwa na wakati wao. Walifikiri ndio wamefika, lakini walienda na hawapo. Na sisi wakati wetu ulikuwepo. Wachana na mimi, wakati wa mama yangu na baba yangu ulikuwepo na uliisha ukaenda, na wakati wangu uliisha. Sio kwamba uliisha nimekufa, niko naishi. Lakini kuna vipindi ama kuna kipindi ambacho ulikuwa unaona kama dunia inakupeleka katika hewa fulani, unakupeleka mbinguni. Kama vile ambavyo leo mtu anaweza kaona dunia inampeleka mbinguni. Na kueleza haujaona vitu bado vinakuja. Na wale watoto wanaozaliwa, japo ninajua kwamba kuna wengine hata kuzaa hawatazaa kama Yesu hajarudi. Nategemea iko na umri gani. Lakini wale watoto ambao wameshazaliwa leo na wao wana ya kwao. Wana vitu vyao ambavyo watakutana navyo. Na vitu vyao wewe hata hujaviona na huvijui, lakini vinaandaliwa. Vitakuwa ni mastaajabu kwa. Sasa hii tu kuna watu ambao hata mambo ya kompyuta inawashangaza. Hata mimi kuna vitu vingine mimi sielewi kama upuuzi, naona kama vinasumbua kichwa, naona kama vinanikoroga kichwa. Sasa mimi sitaki kuvijua. Lakini kuna watu ambao vitoto vidogo na watoto viko kwenye nini? Kwenye simu unashindwa kuelewa ni nani aliwafundisha. Ni system ambayo ndio sasa wakati wake. Na wakati huu utapita. Hata hizi kompyuta tunaziona wakati wake utapita. Kuna vipya vinakuja zaidi ya hivi. Kwa hiyo tusifikiri tumejua ama tumefika mahali, hatujafika bado. Kwa hiyo hata tukaendaje, hata vikaletwa kila siku, bado havitatufikisha mahali pa kutosheka. Lakini Mungu aliyemaliza kuumba ndio aliyebeba utoshelevu katika uumbaji wake. Alianza akamaliza na akatangaza mwisho tangu mwanzo. Na anatembea katika mwanzo uliokamilika mwisho. Kwa hiyo anatembea huko. Na mimi niweze kufika kwake, natakiwa nitembee katika njia hii ambayo imebeba mwisho wake hapo. Kwa hiyo kuitafuta ile kanuni. Sasa tukasema ya kwamba Mungu anahusika katika ile aina ya kwanza ya jaribu kwa sababu aliweka kanuni. Na kanuni hizo, ili basi niweze kuwa mbali na hiyo ya uovu, natakiwa niishi katika kanuni za Mungu. Lakini sasa ni jinsi gani mtu anaingia kwenye dhambi? Kwa kutokuishi katika kanuni za Mungu. Kwa hiyo tukamwona Mungu anahusika katika ile ya kwanza kwa sababu yeye ameweka kanuni ili zifuatwe, na hajaweka kanuni kama mtego, ndiyo kusudi la kutuumba kabla ya anguko. Na ndio tukasema kwamba wokovu sio dini mpya, wala mtu usifikiri kwamba sio ni dini ya walokole. Hakuna kitu kinaitwa walokole hapa. Walokole walianziaga Uganda, walipokuwa wanapuuzwa ndio wakaitwa walokole, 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 walokole. Ndio kila mtu anasema walokole. Hakuna kitu kama walokole hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wokovu. Wokovu ambao ulianza tangu mwanzo katika uumbaji, na ndio sana sana Yesu alipokuja kuja kukomboa ulimwengu ili kurudisha watu kule kwenye mwanzo, waondoke katika ule uharibifu wa Mwanzo sura ya 3, warudi kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili kabla ya uharibifu. Sasa katika hilo sasa ndio tunamuona Mungu anahusika, kwa sababu kila alichokiweka kwa ajili yake, kwa sababu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akae na yeye, amwabudu yeye, ayajue mema tu. Ndio maana aliambiwa yule mtu, mti huo usiule.
Tunda la mti huo usiule. Tunda gani hilo? La ujuzi wa mema na mabaya. Usile, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili yake. Kwa hiyo alifunga huo mlango kwake, na ule mlango ulifunguliwa na shetani kwa Hawa. Ndio mpaka leo sasa mnaona hii shida ambayo watu wanaipata, na si shida hii ya leo tu, na jehanamu ya moto watu wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Mungu anahusika kwa sababu kanuni alizoweka watu wanakataa, wanasema wanashindwa, lakini mimi nimekataa nikasema si kweli kwamba kanuni za Mungu zinashindikana kufuatwa, kwa sababu ni wiki iliyopita nikasema kama Paulo yuko mbinguni, kama Ibrahimu yuko mbinguni, na kama wengine wako mbinguni, basi inawezekana. Hakuna kisichowezekana. Ni jinsi gani utakavyoweza kuishi katika hizo kanuni. Na ndio maana Yesu alimwachilia Roho wake hapa ili atusaidie. Alijua kwamba tutaweza, kwa sababu tokea mwanzo alipeana hiyo mamlaka kwa mtu na mtu alishindwa. Kwa hiyo alijua na sisi tutashindwa, ndio maana akatupa Roho wake Mtakatifu, kwamba unapompokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mungu ndio atakayekusaidia. Sasa cha ajabu na cha kusikitisha, hata sisi tuliookoka bado Roho wa Mungu hatumtaki. Kwanza hata hatujui kazi yake. Kuna watu hawajui, wanafikiri Roho wa Mungu kazi yake ni kuwafanya watu wanene kwa lugha. Hakuna, sio hiyo. Roho wa Mungu ana kazi kubwa sana. Ni Mungu anakaa ndani yetu kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo tukamwona Mungu anahusika kama nini ya kwanza katika ule utendaji dhambi wa kwanza, kwa sababu watu wengi wameanguka katika mikono ya shetani kwa sababu ya kushindwa kusimamia kanuni za Mungu. Wiki iliyopita tukaangalia aina ya pili, ambaye aina ya pili ya kutenda dhambi ambayo inamfanya mtu atende dhambi, tukagundua ya kwamba Mungu hahusiki na wala shetani hahusiki. Tukamuona kwamba ni mtu mwenyewe ndiye anayehusika, na tukamtazama mtu huyu anahusika kwa namna gani. Tukasema kwamba kuna brandi mbili, kuna brandi ya Yesu na kuna brandi ya shetani. Kwa hiyo mtu anahusika kwa maamuzi yake, kwamba mimi nafanya maamuzi, nataka kutembea na brandi ya nani. Kwa hiyo mimi kama nimefanya maamuzi nataka kutembea na brandi ya shetani, ni sawa. Kwa hiyo aina ya pili ya kutenda dhambi kwangu inanihusu mimi, kwa sababu nimefanya maamuzi mimi kutembea na brandi ya kuchukua brandi ya shetani nikatembea nayo. Na kama nimeamua kutembea na brandi ya Mungu, ina maana kwamba nimefanya maamuzi mimi kama mimi kwamba nimeamua sitaki. Kwani si maamuzi tu jamani? Kitu gani tutawaona hata watu ambao hawafanyagi maamuzi, tutawaona wana kundi lao pia. Si ni maamuzi yangu, nasema sitaki, so what? Kwani shetani atanilazimisha? Hawezi nilazimisha. Kwa sababu kuna watu walienda mbinguni kwa sababu alitaka kuwalazimisha akakataa, wakakataa. Kwani wakati ule wa Mwanzo 6, wakati dunia ilipozidi uovu, ndio watu walikuwa wanazidi duniani mpaka watu shetani walikuwa wametapakaa mpaka Mungu akawa amepotea, hajulikani tena kama kuna Mungu. Kwani si Nuhu alipatikana? Si Nuhu alipatikana kwa sababu alisay no to Satan. Alisema hapana kwa shetani. Na kama vile mnavyoambiwa slogan kila siku, say no kwa malaria, sema hapana kwa malaria, na useme no basi kwa shetani. Mbona unasema no kwa malaria ambayo bado unaweza kupata dawa na ukatibiwa? Alafu unashindwa kusema no kwa shetani ambaye kifo unaendeleana moja kwa moja. Lipi bora? Tafadhali niseme no kwa shetani, niseme yes kwa malaria, nikifa niende kwa Yesu. Hata kama malaria itaniua. Sio kama mnanielewa. Ni akili, mahesabu ya kupiga 1 + 1. Hauhitaji nabii aje akakutabiria afunge siku 30 ndio aje akakutabiria. Fanya mahesabu wewe mwenyewe, unataka nini? Unataka kubeba brandi gani? Kama ni brandi ya Yesu unataka kubeba, fanya maamuzi. Na kama unataka kubeba brandi ya Yesu, fanya maamuzi. Wacha kutembea tembea nusu nusu. Huku dunia yenyewe ushindwe kuenjoy na mbingu yenyewe ushindwe kuenjoy. Sasa kupata faida gani? Wafanya maamuzi kama wale ambao wanafanya maamuzi, enjoy your life hapa duniani. Ukimaliza wewe ujue unaenda wapi. Ndio ile nikasema nikawapa na ule yenyewe itaanzia hapo. Wakati umefanya maamuzi ni brand gani unataka kubeba? Sio kufanya maamuzi unaenda hivi unaenda hivi unaenda hivi unaenda hivi. Mungu amesema katika Ufunuo sura ya 3 atatutapika. Hakuna kutembea vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tuliokoka tunataka kutembea vuguvugu. Kwa hiyo tulimwangalia huyu mtu wa pili, aina ya pili, tukaona kwamba hapa ni kubeba brand ya nani? Ya Yesu. Tukaichambua brand na tukaiona uhalisia wake. Tukisema brand tunamaanisha nini? Kwamba hakuna dhambi ndogo. Usifikiri kwamba utanifanyia unafiki ndani au utanifanyia ila ndani, alafu utasema Yesu hajaona ama shetani hajaona. Ule unafiki tu na ile hila umeifanya ndani yako, tayari umeshachukua ile chapa, umeshachukua brand ya shetani. Ndio maana Paulo akasema mtu asinitaabishe, maana nimebeba chapa ya Kristo katika kifua changu. Kwamba yeye alikuwa amejidhamiria hiyo, alifanya maamuzi.
Kwamba chochote kinachoweza kutokea mtu asinibabaishe, msinilete. Na alikuwa mkali kikweli, na hautaweza kuibeba brand ya Yesu kama unatembea legelege. Kama bado na sasa nisiseme kuchukuliana na watu alafu mtu akanielewa vibaya. Tumefundishwa asubuhi kuchukuliana, sizungumzii kwa maana hii. Nasema ya kwamba hautaweza kuibeba brand ya Yesu kama bado utaendelea kuwaonea aibu wanadamu. Ukiwaonea aibu wanadamu, huwezi beba hiyo brand. Hiyo brand inabebwa na wandawazimu wa kiroho. Watu walioshikwa na kichaa, wazimu wa kiroho ndio wanabeba hiyo brand. Watu ambao hawaoni, ulishaona wenye kuokota makopo barabarani, wao wanatembea wanafikiri dunia ni ya kwao. Haogopi magari. Yeye yuko katikati ya barabara anatembea tu, alafu yuko uchi. Na katikati ya barabara ni mchana kweupe na magari yanapita, hayaoni yale magari. Si ni mwendawazimu? Sasa na wewe ili ubebe brand ya Yesu unatakiwa uwe mwendawazimu. Usiwaone hao watu wanaosema watanionaje, watasemaje, usiwaone. Tembea katika ulimwengu wako wa rohoni. Ukitembea katika ulimwengu wako wa rohoni utaibeba brand ya Yesu. Lakini ukitembea kila mtu anataka huyu ananiangalia, si huyu ananiangalia, si huyu ananiangalia, ananionaje, si huyu anasema nini, alafu na wale watu watasemaje, alafu hauwezi kubeba hiyo chapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo alikuwa kama mwenda wazimu. Ule wazimu wake ndio huo ambao ulimfanya yeye kukaa katika ile brand. Alifika mahali akasema hapana, bila hivyo kwa ile kazi niliyokuwa naifanya kwa wale wa viongozi wake na chuo nilichosoma huko kwa nini, kwa Gamalieli, asingeweza hata alipopelekwa kwenye baraza. Wewe watu walikuwa wanakutuma wewe uende ukaue watakatifu, alafu leo wamekukamata na kupeleka mbele yao. Usipokuwa mwanawazimu utaweza kusema kitu pale, watakuchota. Lakini aliwaambia, akawaambia hata na nyinyi mnatakiwa muokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi mnatakiwa muokoke. Ndio akamwambia hivi, wewe unafikiri kwa maneno yako unaweza ukanishawishi? Akasema si wewe tu. Huo ni wazimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe hivyo ndio utaweza kubeba brand ya Yesu. Kinyume na hapo hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu tunabaki kwenye wokovu wa msaragambo, na ambao sio wokovu wa Yesu. Wokovu wa msaragambo hauendi mbinguni. Wokovu wa mtu binafsi ndio unaenda mbinguni, kwa sababu maamuzi yangu sio yako na yako sio yangu. Hata kama tutakaa pamoja hapo, wewe umeamua nini na mimi nimeamua nini, hiyo ndio inayojalisha. Kwa hiyo mimi nitaenda kwa kile ambacho nilifanyia maamuzi, na wewe utaenda kwa kile ulichofanyia maamuzi. Hatukumaliza hapo, ndio nataka tumalizie sasa, tuone kama tutaingia katika hiyo hatua nyingine ya tatu. Kama tutaingia ni sawa, na kama tutaingia basi neema ya Mungu itatosha. Bado Bwana atatutunza tu kwa neema yake. Kwa hiyo tulikuja tukafahamu kwamba sisi ni brand, na ndani yangu kuna brand ya Yesu Kristo, na jinsi ambavyo nilivyoumbwa hakuna mtu mwingine ameumbwa kama mimi. Na nataka kusema kwamba usisimame ukasema unajifananisha na mtu awaye yoyote. Usiende ukaona watu, kuna kitu wanasema sio role model, sio kitu gani kitu gani kitu gani. Mimi sijasema usitafute role model, ni shauri yako. Lakini mimi nakufundisha mambo ya kimbingu. Wacha kujifananisha na mwanadamu. Tafuta kufanana na Kristo Yesu. Mwakisi yeye. Ndiposa sasa utaweza kuibeba brand yake. Utaibeba brand yake, itakaa ndani yako, na itakapokaa ndani yako watu watakuwa na kitu cha kujifunza kwako. Kama hujaweza kubeba brand ya Yesu, hakuna mtu anaweza akajifunza kitu. Atajifunza nini? Ataweza kujifunza nini? Lakini ukiibeba brand ya Yesu, hata wenye dhambi ambaye bado wanafikiria hawajafanya maamuzi, watajifunza kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa sababu mimi nimeumbwa kipekee yangu, na tuliona hiyo kwamba katika jinsi nilivyoumbwa, kile ambacho mimi natakiwa kufanya hakuna mtu mwingine anaweza kufanya. Kile ni cha kwangu mimi. Sasa mimi nikitaka kufanana na mtu mwingine, na maana nimeondoka katika eneo langu. Kwa hiyo mimi natakiwa nibaki kuwa mimi ambaye niliumbwa kuwa, ili nisimame katika nafasi yangu na kuweza kudhihirisha ile brand ya Kristo ndani yangu, na ndipo nitakapoweza kuitunza, kuihifadhi na kuitunza ili iweze kufanya kazi ndani yangu. Watu wengi wa Kristo Yesu anashindwa kujidhihirisha ndani yao kwa sababu ile brand imefifia, imekufa. Nilitoa mfano wa brand yangu mimi Sogia Fashions. Yaani nilitoa mfano huo wiki iliyopita, nikasema kwamba nguo yangu nitakayoshona zote zitakazoshona zikipelekwa madukani, watu watakuwa wananunua ile lebo, hawatakuwa wanunue nguo. Ni kwa nini wananunua ile lebo? Kwa sababu kuna kitu walikipenda kwenye kazi yangu. Ule ushonaji ndio uliowavutia wao.
Ile kazi ndio iliyowavutia wao. Kwa hiyo mtu hata watu wakienda duka, sema huku kwetu tunaletewa nguo za kila sampuli, lakini kule Ulaya mtu akienda kabla hajaangalia nguo anaenda kule nyuma. Pale pale kwa dukani anaangalia kule nyuma kwamba ajue ananunua nini. Hata akishika hii kuna feki pia watu sasa hivi kuna nilienda kununua vitenge juzi, wananiambia sijui nini, nikamwambia mimi sielewi, hata mnaponieleza mimi siwaelewi. Wananiambia hii ni nishasahau na jina. Wakanitajia jina lakini hii ni fake, alafu na hii ni original. Sasa nasema inakuwaje kitu kimoja kinabeba original na kinabeba fake? Hasa ndo uelewe pia katika uhalisia wetu wa kuishi, brand ya Yesu itabakia kuwa brand ambayo ni original. Na kuna vitu ambavyo ni fake shetani anavitengeneza ambavyo vinafanana kwa mfano wa Yesu, lakini havina chapa ya Kristo. Kwa hiyo ukibeba chapa ya Kristo hakikisha umebeba lebo iliyo halisi. Ndio maana nikatoa mfano wa kwenda dukani, angalia lebo nyuma ya shingo ya nguo. Usiende tu kaangalia kwa sababu ushaona mzuri mzuri. Kuna wengine wanaiba alafu wakikuta zinaenda zinakatwa. Inabidi ama yule mtu anashtakiwa. Nilieleza yote haya wiki iliyopita. Kwa hiyo nataka kusema nini? Najaribu kusisitiza kuhusu brand ili tukae katika wokovu uliobeba thamani ya ufalme, sio wokovu wa thamani ya kibinadamu ambaye kila mmoja anaweza akabeba tafsiri yake anavyojua yeye, kwa sababu yeye ameona hivi. Sio ninavyoona mimi, ni kwa nini, jinsi gani neno linasema. Kwa hiyo kanuni za Mungu zilisimama na zimesimama na zitaendelea kusimama. Nataka sitaki, lazima nizifuate. Kwa hiyo hii aina ya mara ya pili najikuta kwamba mimi natakiwa nifanye maamuzi, nikainunue ino brand, niibebe ino brand ya Kristo Yesu ili niweze kutembea nayo na mahali popote. Sasa ukiwa na hiyo brand ukitembea nayo, hii brand nazungumza nayo ni habari ya ulimwengu wa rohoni. Katika ulimwengu wa rohoni, mimi sinatembea hapa, mimi nielewe natembea hapa, niona tu nimevaa gauni langu hapo, nimevaa viatu vyangu vya njano, nimefunga kitambaa changu cha blue, natembea nimefika microphone. Lakini katika ulimwengu wa roho sionekani kama ninavyoonekana sasa hivi unavyoniona wewe. Ukinitazama katika ulimwengu wa roho utaona uhalisia wa brand ya Kristo ndani yangu. Hicho ndicho ninachokizungumzia, kwamba katika ulimwengu wa roho utakapokuwa unatembea, wacha shetani akikuona aweze kutetemeka. Wacha mapepo wakiwa wanatembea wako kwenye shughuli zao wakimbie unapopita mahali, wakupishe unapopita mahali, waseme ni mwana wa mfalme anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wokovu wa ufalme, sio wokovu wa msaragambo wa kucheza dansi na shetani kwenye madhabahu. Wakati tunapiga makofi kwenye madhabahu na shetani tutapiga naye makofi pale, wakati tunahubiri na yeye anaweka kiti chake pale. Sio huo wokovu, na huo wokovu ndio uliojaa, lakini brand ya Yesu imebeba ufalme na imebeba tafsiri ya ufalme hapa duniani. Kwa hiyo lazima ionyeshe tofauti yake. Haleluya. Na brand nyingine yoyote ambayo inaweza ikasimamishwa kama feki. Kwa hiyo lazima ifike mahali hata mtu akija mahali akikuta unaabudu aseme jamani, mbona hii ndio ibada? Ameona nini? Brand. Sio aseme kwamba na wale wanafanya hivi na wale wanafanya hivi, hapana, na mimi basi nifanye hivi. Hapana, tafuta brand ya Yesu uishi katika hii. Katika ulimwengu wa roho, ufalme wa shetani utakutambua. Na ndio kina Elia walifanya. Tuliona hiyo. Ndio kina Elia walifanya, wakaitwa wataabishaji. Waliitwa wataabishaji kwa sababu katika ulimwengu wa roho walisumbua. Sasa na wewe usumbue. Nilisema hivi, kuna vikwazo, kuna mageto, kuna kila aina makorokoro yamewekwa njiani. Kama huwezi kuvuka hivyo vikwazo, lile lango huwezi kuingia. Aliyeimba kwa Yesu ni tambarare, aliwadanganya. Kwa Yesu sio tambarare. Kuna vikwazo, kuna kila aina ya vitu vimewekwa pale njiani ambavyo ni lazima uviruke, uvuke uende. Uruke uvuke uende, uruke uvuke uende, uruke uvuke uende. Na vyote hivyo tunavyosema ni vile vishawishi ambavyo shetani ameweka hapa duniani, kwamba ili uweze kuishi katika hizo kanuni za Mungu na kufika katika mlango wa mbinguni, ruka hivyo vikwazo, ruka hivyo vizuizi, na uweze kuviruka bila kuvitia maanani kanuni za Mungu, kwa sababu kitakachokuwezesha kuruka ni pale unapoona kanuni ya Mungu inasema A na hapa nimeona panasema B, hii sio ya Mungu, unaruka unaenda, hutakwamia hapo. Haleluya! Kwa hiyo tunaiona ile chapa ya brand ya Kristo Yesu inasemaje ama imebebwaje. Hiyo ni dhamana ambayo sisi tumekabidhiwa kwa sababu imewekwa ndani ya wokovu, na kwa sababu imewekwa ndani ya wokovu, hiyo ndiyo ambayo kila mmoja anayo. So wokovu sio dini na sio dini. Ndio maana mimi siku zote nasema huduma hii ya Oak Mission Iko juu ya mipaka ya madhehebu. Sio kwamba ni kubwa kwa hiyo sisi huko hatuko, ila imevuka mipaka ya kidhehebu. Hatutembei ya kwamba si mimi, sisi tuko ni wana wa mbinguni, tunaenda zetu mbinguni. Kwa hiyo wewe ukikaa hapa ujue una safari ya kuvuka vikwazo ili uweze kuingia kwenye mlango. Hatuko hapa kufomu vibanda vitatu vile ambavyo walisema kina nani wakati wameenda kuomba na Yesu. Hatuko hapa kufomu hiyo. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna safari ya kwenda mbinguni. Hata kama unalegalega, legalega, lakini kesho tutakuamsha na kesho kutwa utaamshwa na neno. Akisimama huyu atakuamsha, akisimama Stefano atakuamsha, akisimama Dorcas, akisimama Mariamu, kila mmoja ana jinsi ambavyo amepewa kutuamsha ili kwa namna moja ama nyingine ndio tunavuka vile vikwazo. Ndio maana kila siku nakuta tuna maombi, tukimaliza neno tuna maombi. Kuvuka ndio tunavuka tunaenda. Na hatufanyi maombi ili kufanya mzaha. Wewe unayeomba maombi haya hakikisha kwamba unaomba na kuvuka. Maana hivyo ndio vikwazo. Amina. Kwa sababu ni dhamana tumebeba ambayo katika dhamana hiyo lazima tuvuke tuende tufike mahali tulipokusudia. Kwa hiyo katika hatua hii ya pili ni ile hatua ambayo inaonekana mbele za mzazi. Tuliona kwamba mbele za mzazi kwamba mzazi anaanza kukuachilia, kwamba unaanza kutembea, anaona mtoto wangu anaanza kutembea na kuletea kigari. Ndio hiyo hatua ambayo Bwana anaenda na sisi akitufundisha, kututengeneza na kutuimarisha kila iitwapo leo. Amina.